Naam, sikukuu za vibanda ama makambi zinaendelea nchini Tanzania. Ntuku Adventist Media Channel imepata fursa ya kutembelea milima ya Upareni, hasa katika mtaa wa Tae ambapo ndipo mkutano wa makambi ya mtaa wa Tae unaohusisha makanisa matatu, ambapo nimepata nafasi ya kuzungumza na wahusika, mchungaji wa mtaa na baadhi ya viongozi ambao walikuwa wahutubu katika mkutano huu, lakini pia washiriki wa makambi haya hasa wa mtaa huu wa Tae, wakisema mkutano huu umekuwa tofauti na mikutano yote iliyopita, kwani umekuwa na mvuto mkubwa kuliko mikutano ya miaka mingine iliyopita.
Naitwa Mchungaji Baraka Ngusa kutoka Chuo Kikuu cha Arusha. Nimekuwa mmoja kati ya wahudumu waliohudumu katika kambi la hapa Tae ambalo kwa kweli limekuwa ni kambi la mibaraka mikubwa sana. Anayerekebisha ndoa za watu ni Yesu Kristo, na yeye ndiye amekuwa kiini katika mafundisho yetu ya ndoa changa. Nilikuwa nikihudumu katika ndoa za miaka kati ya 0 mpaka 20 na tumekutana uzoefu mbalimbali, lakini tumemuinua Yesu kama chanzo cha furaha katika familia na kuwasihi na kuwaomba wanandoa wote wazidi kumweka Yesu kama kiongozi, na yeye akiwa kiongozi ndoa zitakuwa salama na zitakuwa na amani.
Naam, nimepata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa idara ya afya Dr. Amos Kihedu katika jimbo dogo la kaskazini mashariki mwa Tanzania, na nimetamani hasa kusikia kutoka kwake kwa sababu amekuwepo hapa akifundisha masuala ya afya, lakini pia amekuwepo hapa akielekeza juu ya masuala ya muziki.
Jambo ambalo nimeliona ambalo katika maeneo mengi nimeona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuelekeza na kukumbusha watu juu ya mambo ya muziki, lakini pia na mambo ya afya. Mambo haya mawili yamekuwa kama vile yamesahaulika, na wamesahau kwamba ni mambo ya muhimu sana katika maisha ya kiroho. Swala la afya ni jambo ambalo maandiko yanasema kwamba Mungu ndiye ambaye ameanzisha. Hakuna mwili wa kumtukuza Mungu kama hakuna afya njema. Na kwa hiyo niliona kwamba ni vyema, kwa sababu nimepata nafasi hii, ni vizuri kwamba niweze kushiriki na watu wa mtaa wa Tae na kukumbusha na kuwaelekeza yale ambao hawajui, ili wajue kwamba kutunza afya ni moja kati ya nyanja za wakili mwaminifu.
Mimi majina yangu ni Mvara Safiel Mteta. Mimi ni diwani wa kata ya Tae, lakini ambaye sikupenda kuwa mbali na Mungu wangu. Ninakiri kabisa kwamba makanisa yanasaidia sana kubadilisha mwelekeo wa watu, na ndicho ninachoendelea kuomba zaidi na zaidi kwamba mahali popote makambi haya yanapoendelea, watu waweze kuelekezwa katika maisha ya uadilifu, maana Tanzania inahitaji watu waadilifu, na bila kuwa na watu waadilifu, basi hata Ukristo wetu unakuwa ni wa wasiwasi.
Mimi ni Eunice James, ni kiongozi wa idara ya wanawake katika kanisa la Tae. Kwa kweli makambi ya mwaka huu yamekuwa mazuri sana na matamu kwa namna yake. Lakini pia hata kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliokuja kwa ajili ya kulitoa neno, Mungu amewatumia kwa kiwango kikubwa.
Mimi jina langu ni Mwalimu Eliamini Ndimangwa, ni mzee wa kanisa la Tae na mwenyekiti wa kituo cha kambi cha Tae. Changamoto mojawapo ambayo ilikuwa inatukabili ni mahudhurio kuwahi asubuhi, lakini tunashukuru Mungu kwamba tuliwahamasisha washiriki na matokeo yalionekana kwamba walijali. Mikutano yetu ilianza saa 2 kamili, na pia upikaji wa chakula tunatumia kuni ambazo kwa kweli wakati mwingine zinaleta usumbufu, lakini tunashukuru Mungu pia kwamba alitusaidia na watu walikula kwa wakati na kuendelea na vipindi vyote ambavyo vilikuwa baraka kwa watu wa Mungu.
Kwa majina ni Mchungaji Leonard Elfadhili, mchungaji wa mtaa wa Tae. Wakati nakuja hapa tulikuwa na kituo kimoja cha kambi, lakini kulikuwa na changamoto ya namna ya kuweza kufanya kituo kingine cha kambi, haswa Gombelesa ambao walikuwa hawako tayari kwa ajili ya kuja mtaa wa Tae. Na kwa nini wasije Tae? Ni kwa sababu kuna umbali, jiografia yake haijakaa vizuri. Kwa kumtoa mtu Mwambani na kwenda Gombelesa kuja Tae si kitu cha kawaida. Kwa ikabidi wawe na kituo chao kwa sababu ya umbali.
Lakini jambo jingine la pekee katika mtaa huu ni watu waelewa, wanahitaji ushauri na ushauri wanaupokea, na ndio maana katika kituo kipya tunachokitegemea cha Hekondi tayari wamejenga nyumba ya wageni ambayo ina kibweta cha kambi na hapo hapo kuna kisima cha ubatizo na chenyewe kimekamilika, wanaweza kalala wageni kuanzia kesho. Kwa hiyo kiko vizuri sana, nimeona mwitikio wa namna ambavyo lile kambi litakuwa na namna yake.
Naitwa Mchungaji Daniel Kitivo Amani, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika mtaa wa Mbaga ambao ni maeneo ya wilaya hii ya Same. Ninamshukuru Mungu kuwepo katika kambi hili la hapa Tae kwa mwaka 2017. Nimebarikiwa sana na mafundisho yaliyokuwa yakitolewa na wenzangu, lakini pia mimi nimehusika sana katika kutoa semina za uongozi, kufundisha semina za familia, na nilikuwa na familia za umri kuanzia miaka 26 kwenda juu. Nilibarikiwa sana pia katika mahubiri ya jioni, na hivyo basi ninamshukuru Mungu katika hilo ambalo lilikuwa likisisitiza hasa umoja, mshikamano, ushirikiano katika kuwaleta watu kwa Yesu. Wito wangu kwanza ni watu kuona umuhimu wa sikukuu hizi za vibanda na kuhakikisha kwamba wanahudhuria pamoja na kujiandaa pia katika masuala mazima ya sadaka za kumshukuru Mungu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Morning Star TV, kama unavyotazama nyuma yangu ni katika milima ya Tae, milima ambayo wanaishi watu wa Tae ama Wapare. Na katika milima hii ndipo ambapo tumekuwa tukishiriki katika mkutano wa makambi ya mwaka 2017. Kumbuka, haya makambi ni makambi ya makanisa matatu, lakini katika mtaa huu yapo makanisa zaidi ya 9 ambayo yameshiriki katika mikutano ya makambi yakiwa katika vituo tofauti, vituo vitatu vitatu. Kutoka hapa katika milima ya Upareni, hasa katika maeneo haya ya Tae, mimi naitwa Abel Sebastian.